Kanuni ya pili, thamani hutegemea watu na mazingira. Thamani hutegemea watu na mazingira. Thamani hutegemea watu na mazingira. Value is dependent on people and environment. Thamani inategemea watu, people na mazingira. Maana yake nini? Thamani yako inategemea sana nani ambao wako karibu na wewe, nani ambao ni marafiki zako, nani ambao ni watu wako wa karibu. Yesu akawaambia wanafunzi wake, mtawatambua kwa matunda yao. Maana yake nini? Vitu wanavyovifanya, mtakapokuwa karibu yao, vile vitu vitawatofautisha au vitawafananisha. Mtaalamu mmoja wa saikolojia anaitwa Sigmund Freud kutoka kule Vienna, Austria, aliwahi kusema, show me your friends and I will tell you who you are. Nionyeshe marafiki zako na nitakwambia wewe ni nani. Maana yake nini? Usiniambie wewe ni nani. Wala you don't need to tell me. Usiniambie wewe ni nani. Nionyeshe marafiki zako, nitakwambia wewe ni nani. Maana yake nini? Kama una marafiki wa mbea wanne, we ni mbea watano. Kama una wazushi, marafiki zako wazushi, wabaili, vimbelembele wanne, wewe ni mzushi kimbelembele wa sita. Alafu mara nyingine tunakuwa na hao aina ya marafiki, alafu unakaa karibu nao. Watu wenye hekima wanakwambia usikae karibu na hao marafiki, watabadilisha tabia yao. Unasema hapana, nitawabadilisha, ninawaombea. Naomba nikwambie, marafiki wabaya wana uwezo wa kuharibu tabia yako wewe kuliko wewe kuwabadilisha wao. Maandiko yanasema, mwanangu, usidanganyike, marafiki wabaya huharibu tabia njema. Waingereza wanasema the birds of the same feather flocks together. Ndege wanaofanana wanaruka pamoja. Watch out, marafiki zako ni kina nani? Unapenda kuwa na watu gani mara kwa mara? Marafiki ulionao wanaongea nini mara kwa mara? Wanazungumza nini mara kwa mara? Wanakwambia nini mara kwa mara? Ukiona marafiki ulionao kila mkikutana mnaongelea mpira tu, vision yako imeshakwisha, value yako hakuna. Maisha ni zaidi ya mpira. Okay, ngoja niseme hivi. Ili tuifahamu thamani yako, tukienda kwenye mtandao tukaangalia unawafollow watu gani, hauna haja kutuambia thamani yako, tumeshaijua kwamba you are useless or you are something. Kufuatana na nani unawafollow. Hauwezekani unawafollow wapumbavu alafu ukasema wewe ni mjanja. Wewe ni mpumbavu tu. Haiwezekani. Haiwezekani uwafollow wajinga alafu useme wewe ni mjanja. It is impossible. It is impossible. Hata siku moja huwezi kukuta tai anakula na kuku, kuku anakaa na kuku na tai anakaa na tai. Haiwezekani unafikiria kama kuku alafu useme unakaa karibu na tai. Haiwezekani. It is either wewe utamkimbia tai au tai atakukimbia wewe. Who is your friend? Or who are your friends? Sasa kuna wengine mnakaa mtandaoni mnafollow watu ambao hawana mbele wala nyuma. Yaani unacheka kule tu unaangalia, hey, ameachana naye, amemchukua hivi, kampa mimba, mbona amemwacha hivi, mbona hawaoani? Yanakuhusu? Wewe ameoa au hajaoa, kamba yanakuhusu? Mbona wewe uolewi? Mbona wewe umeachwa? Tuseme. Kuna msemo unasema hivi kwenye Kiingereza, intelligent people talk about things, wise people talk about issues, useless people talk about people. Kuna mtu amenielewa?
Sasa jichagulie wewe mwenyewe jibu A, B au C. Wewe ni nani katika hao watu watatu? Useless people, intelligent people au wise? Bwana asifiwe sana. Marafiki ulionao na wanaokuzunguka, are they talking about issues au are they talking about people? Na naomba nikwambie, kati ya dalili ya kugundua kwamba hauna vision, ukiona mara nyingi unaongea kuhusu watu, ujue hauna nini? Hauna vision. Dada, ukiwa unachumbiwa na mkaka, kila ukikaa naye mnazungumza kuhusu watu, fahamu kabisa mwanaume yupo, lakini mume hayupo hapo. Unafahamu kuna tofauti ya mume na mwanaume. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Thamani inategemea na watu ulionao mara kwa mara na mazingira, context. Wakati Yesu amepotea, anatafutwa na baba yake na mama yake, Yusufu na Mariamu. Wakamwambia hivi, it doesn't bother you, hauoni kwamba inatusumbua, tumekutafuta muda wote? Yesu aliwaambia namna hii, imenipasa kuwa nyumbani kwa baba yangu. Maana yake this is my context, this is my environment. We mazingira yako ni yapi? Mazingira yako yana determine thamani yako. Tukienda chumbani kwako tukapata fursa ya kuchungulia hata kwa dirishani, inatusaidia kujua thamani yako. Unapolala, watu wa Mungu, kuna tofauti ya kulala chumbani na kuna tofauti ya kulala store. Kuna wengine chumba ni kikubwa, lakini kwa namna ambavyo hujui usafi, chumba kimegeuka nini? Store. Kuna panya mpaka unawafahamu kabisa, huyu sio wa nyumba hii, huyu sio wa hapa. Unasema huyu panya ni mgeni huyu. Sawa, ukija hapa unacheza, unabubujika, unalia, lakini ukitoka hapa unaenda kulala wapi? Chumbani au store? Mazingira unayolala yana uwezo wa kutuambia thamani yako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikwambie mtu wa Mungu, mahali unapolala sio ishu ya hela. Mahali unapolala ni ishu ya hekima ya wewe. Pakoje? Kwa nini? Thamani hutegemea na mazingira. Kuna wakaka wanakaa kwenye vyumba, mdudu akiingia anakufa kabla ya kuishi. Kila kitu wanasukumia uvunguni, kila kitu wanasukumia uvunguni. Kwenye uvunguni kuna vyupi vya ambavyo havitumiki, kwenye uvungu kuna socks ambazo hazitumiki. Yaani kila kitu, yani mradi macho yasikione, anasukuma hivi. Mabinti unapokaa pazuri, safisha chooni kwako. Mashosti wakija wafurahie toilet kwako, nunua vile vinani vya bei rahisi vya kunukia, weka toilet kwako, binti mzuri. Sio watu wanakuja, shosti anakwambia, shosti naomba niende toilet. Kwani umebanwa sana shosti? Kwa sababu toilet kuna buibui wakubwa kuliko wewe. Thamani inategemewa na mazingira. Haiwezekani uko kwenye mazingira horrible alafu unatuambia nimeumbwa kwa jinsi ya Mungu. Sawa, kwa jinsi ya Mungu, but your value is useless. Naamini kwenye miujiza, lakini usitegemee Mungu atakupa muujiza wa kusafisha sehemu unayoishi. Hiyo inahitaji hekima. Hufungi wala utumii neno la Mungu, unahitaji hekima. Maandiko anasema mtu wa kwenu akikosa hekima anafanya nini? Aombe hekima. Kuna wengine mnamsingizia shetani tu, mmekosa hekima. You have lost and lacked wisdom.